Mimi kama mtaalamu wa Umoja wa Mataifa napokwenda Somalia nakuwa katika mazingira ya kiusalama zaidi, kwa sababu siruhusiwi kuweza kwa mfano kupita maeneo ya mjini nikiwa kama raia huru. Lakini pamoja na mazingira ya ulinzi ambao nakuwa nao mara kwa mara katika kufanya shughuli zangu nikiwa Somalia, lakini bado unaweza ukaangalia kwamba mjini Mogadishu kuna ukuaji wa uchumi, kwa mfano kama kielelezo cha hali ya usalama kuongezeka. Majengo mapya yanaongezeka, hata yale magofu ambayo zamani yalikuwa yameharibiwa sana kipindi cha vita ya wale wababe wa kivita kina Aidid ambao waliharibu ule mji kabisa, unaona kwamba yale magofu sasa hivi yameanza kujengwa. Kuna biashara nyingi sana zinaendelea Mogadishu. Huwa napenda kutumia mifano mitatu. Kwanza, mfumo wa simu ni wa kisasa, wana mfumo wa GSM, mfumo wa 4G ambao ni mfumo unakuta katika nchi nyingi sasa hivi, lakini ukizingatia kwamba ni mfumo unaoendeshwa na Wasomalia peke yao, hawategemei wataalamu kutoka nje, kwa sababu ni vigumu kuwa na mtaalamu kutoka nje kuja kuendesha utaalamu wa namna hiyo katika nchi ya Somalia, ukizingatia usalama na wanaweza wakatekwa, na ni teknolojia ambayo inaendeshwa na Wasomali. Kwa hiyo kuwa na mfumo wa mawasiliano ambao ni wa kisasa ni kielelezo cha maendeleo katika Somalia. Lakini cha pili ambacho naweza kusema ni mfumo wa kuwepo na umeme wa uhakika. Sijaweza kujua ule umeme unakuwa generated wapi, kwa sababu inapofika usiku unaona Somalia, Mogadishu umeme unawaka kama ambavyo unawaka katika mji mwingine wote.
Hakuna mgao wa umeme.
Hamna mgao wa umeme, sikuwahi kuona mgao wa umeme Somalia. Lakini la tatu, kuna biashara zingine, usafiri bajaji, usafiri daladala, au kwa lugha za kwa mfano Nairobi wanaita matatu, zinafanya kazi kama kawaida. Sasa tatizo ni kwamba kwa sababu usalama haupatikani 100%, ndio sababu inatokea mara moja mara moja utasikia kwamba bomu limelipuka katika maeneo ya raia kama ilivyotokea Oktoba 2017 na linaua watu wengi, lakini ni matokeo yanayotokea mara chache kwa sababu watu wanaolengwa zaidi huwa ama ni wanasiasa au maeneo ya serikali kule vile Somalia. Sasa nikisema hiyo ni kwamba hali ya kiusalama inachangia kuwepo na uhuru, ingawaje ni katika mazingira ya kivita, lakini wananchi wanafanya shughuli zao bila wasiwasi kwa kiwango kikubwa.